Tumerudi tena mtazamaji ndani ya kipindi cha Mlimani.com. Kama ambavyo nilikuambia hapo awali, leo tunaye mwanamuziki wa kike kutoka hapa kwetu Tanzania, anaitwa Linah Sanga, ama tumezoea kufupisha jina lake Lina, ambaye ana nyimbo nyingi ambazo zimekuwa zikitamba sana na hasa zikiimbwa sana sana na akina dada. Nakumbuka kuna wimbo mmoja ulikuwa kama majonzi fulani hivi, hata mimi nilikuwa naimba kuna kipindi. Kwa hiyo tunaye humu ndani kama ambavyo nilikuambia tutakuwa naye, ameshafika na yuko hapa kwa ajili ya kuongea nami mawili matatu kuhusiana na mitandao ya kijamii, ikiwa na yeye ni mmoja wa watumiaji wakubwa kabisa wa mitandao ya kijamii. Kama unavyojua industry ambayo yeye yupo ya muziki, lazima utumie mitandao ya kijamii ili uweze kupiga hatua kutoka pale ulipo kwenda mbali zaidi. Linah Sanga, karibu sana.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Hebu tuambie siri ya kupendeza huku ni ipi?
Amna, basi tu. Yeah, nafikiri kuridhika.
Umeridhika.
Yeah.
Hata mimi naona mbona ukiridhika na mwili nao unakuja. Tukizungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii Lina, tunajua na wewe unatumia sana mitandao ya kijamii. Mimi nimekufollow huko Insta, naonaga una post picha na hasa zingine ukiwa unaimba mwenyewe. Hebu tuambie unaonaje matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana kwa ujumla kabla hatujaja kwenye wanamuziki?
Yeah. Mi naona yako sawa kwa sababu kwanza yanatuweka watu kuwa pamoja na yanafanya watu tunafahamiana. Ila kwa upande mwingine naona kama yamekuwa yanatumika sivyo ambavyo yanatakiwa kutumika. Yeah, lakini kwa upande mwingine especially hatujataka kuongea kwenye kazi, lakini mi na base sana kwenye kazi. Yeah, kama kuna kitu ambacho kinahusisha kazi basi itakuwa ni zaidi kazi kuliko maisha yangu binafsi. Yeah.
Na tukizungumzia sasa kwenye kazi huko, utumiaji wa mitandao ya kijamii, kuna watu wamekuwa wakizungumza sana kusema kwamba pengine wasanii wanaonekana, na ukiacha wasanii wa muziki lakini pia wa bongo movie, lakini kwenye upande wa wasanii hasa wa kina dada wanaitumia sana vibaya mitandao ya kijamii kuposti maisha yao zaidi kuliko kazi zao. Hilo unalizungumzia vipi?
Nafikiri haijawekwa kwa ajili ya kuposti kazi peke yake. Mi nafikiri ni kila kitu. Sema tu kwa sababu sisi tunafanya kazi, so nafikiri inabidi tufunguke tuanze kuitumia zaidi kwenye kazi, au ndo kama vile tunaweza mtu kafungua uzuri, kuna uwezo wa kufungua akaunti zaidi ya 3 4. Kwa hiyo unaweza ukagawanya, ukaweka akaunti ambayo inahusisha maisha yako, nyingine inahusisha kazi yako, nyingine inahusisha, yeah, nafikiri hivyo. Sema ni sisi tu tumekuwa tunakosea sana sana, inakuwa hiyo hiyo mtu utakuta unaita akaunti yako official.
Inabidi uweke official watu wakutambue kama ndio wewe.
Of course, lakini sasa ikija official inakuwa imekaa kiofficial sasa. Kwa hiyo hapo haistahili nafikiri mambo yako binafsi. Sema ndio hivyo, vijana tutafanyaje? Yeah.
Vijana maji na damu inachemka.
Yeah.
Kama mtazamaji, ni Linah Sanga anakuambia yote inaruhusiwa kwa sababu hakuna kutumia kwamba hiyo ya kazi tu uache maisha yako. Inawezekana jinsi tu mwenyewe utakavyoamua kutumia.
Yeah.
Tukirudi kuzungumzia masuala ya mitandao ya kijamii katika pia kupushi muziki. Sijakuona sana ukipromote sana muziki wako kwenye mitandao ya kijamii tofauti na tunavyoona wasanii wengine.
Labda kwa sababu sijatoa kazi yoyote hivi karibuni, ndio maana umeweza kuona imekuwa hivyo. Kwa sababu of course mtu unakuwa kweli hutaki kufake, unatakiwa uwe real. Unajua watu wengi sana wana tabia, especially sisi wasanii, ya kufake kwamba mimi sasa hivi nafanya hivi nafanya hivi, ya kuwa ufanyi vile, mwisho wa siku zinaenda tu unamtengenezea shabiki picha fulani, afu inakuwa sio. Labda kwa sababu kwa kipindi hichi kifupi hamna kazi yoyote ambayo labda nilikuwa nimefanya. Yeah. Nafikiri ndio sababu ambayo inapelekea, lakini soon najipanga.
Inayo tunaweza tukasikia.
So mnaweza, ndio kinachofuata.
Ndio kinachofuata. Kwa hiyo saizi uko jikoni.
Yeah, niko jikoni.
Na umesema umezungumzia ufeki, na maana wakati mwingine huwa mnatudanganya. Maana tunaonaga wengine mpaka zile picha za usiku ama the studio cooking nini. Yoga wakati mwingine mnatufake.
No, kama kweli yuko studio ni kweli anakuwa studio, yeah. Ila yani not all the time, najua.
Kwamba wakati mwingine pia kuna mnatudanganyanyaga hivi mali tukuone kwamba uko busy.
Yep. Ndio watu waitwa wasanii.
Kwa kweli ni wasanii.
Natania lakini.
Hapana, mtazamaji amesema anatania, lakini mimi sidhani kama anatania. Nadhani kuna ukweli kuhusiana na hilo. Wakati mwingine waga kidogo yani wanatupeleka peleka kule ambako siko. Lakini ndio hivyo, tunazungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii, lakini pia mziki wake yeye kama Lina, mitandao ya kijamii imemsaidia vipi? Tuanzie, mitandao ya kijamii imekusaidia vipi Lina?
Imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu sasa hivi imekuwa ni rahisi, naweza nikaitumia Instagram peke yake kupromote kazi zangu. Yeah.
Au naweza nikatumia Twitter peke yake kwa sababu zimekuwa zina upana. Unajua zamani tulikuwa tuko Facebook sana. Yeah. Lakini sasa hivi naona wengi sana wamepotezea Facebook, wamekuja kwenye Instagram.
Kwenye Instagram.
Yeah, kwa sababu ndo mtandao pekee ambao sasa hivi tunauona kama uko kwa hapa kwetu, unajua. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi imenisaidia. Naweza nikatangaza kitu changu, nikatoa wimbo wangu pale, nikatoa video yangu pale. Kushakuwa na followers wengi, it means inasaidia.
Inasaidia. Na unaonaje sasa nguvu ya mitandao ya kijamii tofauti na vyombo vya habari vya kawaida ambavyo mpaka tukuite uje hapa ndo tuzungumze na wewe?
Yeah. Mimi naona vyote sawa, tofauti ni kwamba nitatoka nitakuja. Yeah, lakini mimi naona vyote viko sawa kwa sababu vyote vinatumika kuwafikishia watu ujumbe. Kuna mwingine yuko Instagram, yeye ataangalia TV au yeye atasikiliza radio. Yeah.
Na mtazamaji wa mlimani.com, ni Linah Sanga ninaye ndani ya kipindi cha mlimani.com. Kumbuka nao unaweza ukashiriki katika kipindi hiki cha mlimani.com kupitia page zetu, Twitter @mlimani.com, lakini Facebook mlimani.com na Instagram @mlimani.com. Tupia pale maoni yako kuhusiana na kipindi, lakini pia maoni yako kuhusiana na Linah, na moja kwa moja sisi tutayapeleka kwake yeye mwenyewe, atayapata moja kwa moja kupitia mlimani.com. Tukurudie tena kwenye maana mitandao ya kijamii hii pia mna posti na vile vitu vyenu vya pembeni sana, vile vitu vya ndani. Kuna wakati tulishuhudia picha tofauti tofauti kati ya wewe na msanii Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa akitupia yeye akiwa na, tunaambiwa ni alikuwa ni ex boyfriend wako, na wewe pia ukawa tukaambiwa lilianza kwako. Hem, tufafanulie kuhusiana na hili japo limepita kidogo.
Sasa silishapita jamani, alizungumzia tena
Tunataka tulifahamu.
Yaani picha halisi ndo kama hivyo tulivyoona ilivyokuwa, japo tu nafikiri timu hizi ndio zilikuwa zimekuzisha mambo. Lakini kwa upande wangu mimi ni vitu vya kawaida kama mtoto wa kike, alafu ni kwamba ni maarufu, kwa hiyo
Kwa unaona ni sawa vile yale yalikuwa kiendea mna zile picha zinatembea.
siwezi kuona kama ni sawa, lakini ndio ishatokea, so inabidi ukubaliane, unajua. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio kama ilivyokuwa. Siwezi kuongea zaidi kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita. Yeah.
Vimeshapita na umeamua kuachana navyo.
Na tatizo watu wengi, kila mtu aliongea lake. Kwa hiyo hata mimi nikisema niongee, sidhani, sioni kama kuna faida kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita.
Na pengine labda ukiongea unaweza ukatuweka sawa watu wakaelewa sasa nini ambacho kilikuwa kikiendelea haswa.
Yaani ndo kama vile mlivyokuwa na hao watu wengine ambavyo wameona ilivyokuwa ndo hivyo. So huwaga sipendi sana kutaka ku discuss kitu ambacho kishapita na kila mtu amesha move on, nime move on na ame move on.
Kuli-discuss.
Yeah.
Na kwa kuwa umeamua basi kuliacha, tuliache hilo. Lakini pia tukizungumzia kuhusiana na hilo hilo unaosema kwamba mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, watu wengine wanakuwa wanasema tofauti, wengine kwa kuelewa, lakini wengine kwa kutokuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta watu wana judge maisha yako wewe, lakini pia wana judge na historia yako. Tunaambiwa ulikulia katika mazingira ya kanisani sana.
Yeah.
Hilo uoga halikusumbui wewe?
Halinisumbui kwa sababu naamini mimi ni mkubwa. Yeah, nakumbuka nimekulia mazingira ya kikanisani nikiwa mdogo, bado niko kwa baba na mama. Lakini nilipofika miaka 18 nikafikiria kitu changu ambacho mimi naona kiko sahihi. Kikubwa tu mimi nakiona kiko sawa, kwa sababu naamini mtu anataka kufanya kitu ambacho wewe unakiona kiko sawa, sio mtu mwingine au sio mzee wangu mzee Sanga yeye ndo anishikilie kwamba fanya hivi kwa ni hivyo. Hapana, kwa sababu naye pia ni binadamu, saa nyingine anaweza akawa anakuwa wrong kwako, anakupeleka njia ambayo labda wewe itakusababishia matatizo. Yeah.
Lakini kwenye familia ukutani na misukosuko yoyote kwamba umebadilika labda tofauti na sisi wazazi wanavyosema kwamba sisi tulivyokulea, ukutanagi na hivyo vikwazo?
Hapana, kwa sababu nikirudi kwa wazazi wangu nakuwa bado mtoto, niko vile, sijabadilika chochote. Kikubwa ni kazi yangu ndio imenipeleka hivyo, lakini niko vile vile maisha yangu. Nachoamini mimi siku zote ni kwamba nisimkosee baba yangu, lakini nijaribu kujitahidi kumuelewesha aelewe, na namshukuru Mungu anaelewa. Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa bado bado kidogo niko chini yao, lakini sasa hivi wameelewa.
Umeshajitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo taratibu taratibu.
Sababu swala la kwanza ukimuuliza babangu kitu gani ambacho yuko happy na mimi, anasema sasa hivi Linah hanitegemei. Yeah.
Anajitegemea yeye mwenyewe. Basi ndio hivyo mtazamaji wa mlimani.com, Linah Sanga anakuambia anafanya kile ambacho yeye anakiona kiko sawa, na wazazi wake pia sasa wanamsupport na wanaamini kwamba sasa hivi anajitegemea, hawategemei tena. Kwa hiyo wanajivunia kitu kama hicho, si ndivyo?
Yeah.
Sasa tuende kwenye mziki. Siku hizi tunakusikia mara chache sana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua sasa hivi kumekuwa kuna changamoto nyingi na Ni vizuri unapozifurahia changamoto. Japo tu zinakufanya kidogo unarudi nyuma, especially kwenye kujipanga na kufikiria kitu gani sasa hivi nifanye ili niweze kukabiliana na hizi changamoto ninazokutana nazo, especially kwa sisi watoto wa kike, kwa sababu tuko wachache. Kwa hiyo akitokea mwingine, akitokea na mwingine, akitokea na mwingine, kidogo inakupa yeah, lakini mtanisikia.
Tutakusikia. Na kweli tumeweza kusikia wewe muda mrefu kabla, anaweza nikatolea mfano kabla ya Vanessa Mdee. Na Vanessa Mdee tunaona ndani ya muda mfupi tuseme kwa Kiswahili cha mnaye ametusua sana ndani ya muda mfupi. Unafikiri labda nyinyi mlilegea wapi ambako yeye amekaza Vanessa kiasi kwamba tunamuona anatamba sana sasa hivi na ana mafanikio makubwa?
Mi nafikiri kila mtu ana wakati wake kwenye upande wa mafanikio. Naweza nikawa mi nimetoka, akaja mtu mwingine akanipita, au kwa sababu tu ya kitu kidogo, let's say nilibweteka, labda sikuenda studio, sikutoa nyimbo. Na kwa nini sikuenda studio, sikutoa nyimbo? Labda kuna sababu ambazo unajua kila mtu ana maisha yake, huwezi ukaeka wazi kila kitu. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo ndo sababu kubwa, ila so far naona wote tunafanya vizuri.
Mnafanya vizuri.
Yeah.
Na mna ushirikiano mzuri kabisa.
Of course.
Mtazamaji, ni Linah Sanga nikiwa naendelea naye ukingoni kwenye mahojiano yetu haya tunayozungumza. Sasa hivi Linah Sanga, tukiangalia kwa upande wa wasanii tunaona tuko katika mwaka wa uchaguzi mkuu. Oktoba tunakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi.
Yeah.
Wasanii wameingia wengi sana kwenye siasa sasa hivi. Hii inaashiria nini? Kwamba usanii kidogo kwa wengine wameona haulipi wakaamua kwenda huku, ama ndo mtu anataka kumaintain ule umaarufu kwa sababu anaona huku kasha kidogo kama anapotea potea?
Mimi naona
Au ni kweli kwamba unaona wana nia kusaidia Watanzania?
Unajua kila mtu anapoamua kuthubutu kufanya kitu chake, yeye mwenyewe ndo anakuwa anajua nia yake ya ukweli. Mi siwezi kumsemea mtu kwamba fulani kaenda kufanya hivi. Ila kwa upande wangu mimi naona ni jambo jema.
Lakini unalionaje?
Yeah, maybe tuna wasanii, maana naongelea sasa kwa sisi wasanii, labda tunataka kuonyesha kwamba tunaweza pia na sehemu zingine, sio kwamba tumebase tu huko, labda vile kutaka kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya fani tofauti tofauti. Yeah, nafikiri kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni jambo jema. Yeah.
Ni jambo jema kuhamia tena na huko.
Yeah. Kabisa.
Sawa sawa kabisa. Na wewe pengine
Mimi siwezi.
tutegemee ama
Mimi nitabanana huko huko kwenye kazi.
huko huko kwenye kazi, na pengine tutegemee kazi mpya hivi karibuni.
Yeah. Kabisa. Nafikiri this week. Yeah.
Itatoka. Ni mlimani.com na Linah Sanga bado yuko humu ndani tukiwa tunaelekea ukingoni katika mazungumzo yetu, na umesikia hapa anasema pengine tutegemee wiki ijayo kunaweza akawa ametoa kazi yoyote ambayo sasa hivi yuko jikoni anaipika.
So pengine.
Ni kweli unaipika?
Yeah. Nimeshaipika, yani iko tayari.
Au bado kutolewa tu?
Bado kutolewa tu.
Sisi Na tukizungumzia sasa mitandao ya kijamii, tuna kipindi chetu kinahusu sana mitandao ya kijamii kwenye YouTube huko.
Yeah.
Vipi shughuli zako, pengine labda una wewe umeanzisha huko account YouTube ya kupush kazi zako?
Yeah, mimi ni actually nina account yangu binafsi ya YouTube. Yeah. Na inafanya vizuri, namshukuru Mungu. Kwa sababu ndio inaniconnect kwenye ringtones. Yeah.
Na tukizungumzia sasa mziki ambao unaufanya wakati mwingine, nakumbuka ile nyimbo, hebu ni pengine unipe kidogo ile nyimbo ambayo kidogo ilikuwa na majozi, sio ilikuwa inaitwaje?
Lonely. Sauti yangu kidogo haiko sawa.
Lonely. Hivyo hivyo.
Ningekupigia bwana.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa.
Nisije nikakwama afu nikatia aibu.
Unatunyima uondo. Unatunyima uondo. Wataelewa kwa sababu ushaomba radhi.
Unaisikia?
Kwa hiyo wataelewa tu.
Amna, usijali. Huwaga napenda kufanya vitu vyangu kwa uhakika zaidi ya.
Kwa uhakika zaidi. Na kitu gani ambacho huwaga kinakufanya unaandika nyimbo? Huwaga watu labda rafiki zako ulionao wanakuhadisia matukio unaandika, ama tu unakaa mwenyewe unalala usiku ukiamka unaandika, huwaga inakuwaga inspiration inatoka wapi?
Kwanza bahati mbaya mimi kuandika siwezi. Yeah, huwa naandikiwa na mara nyingi naandikiwa labda kulingana na story, labda naweza nikakaa na wewe nikakuhadithia kitu changu, labda vitu vyangu ambavyo vimepita, so yeah, ukanitengenezea. Mfano mzuri, mtu ambaye alikuwa ananiandikia sana nyimbo alikuwa ni Amini, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo anajua vitu vyangu vingi, anajua situation zangu.
Karibu sana. Eh?
Yeah, si wote wao, yeah, hii ni hivyo, watu wote wanajua kwamba hiyo, kwa hiyo hivyo. Na mtu mwingine Barnaba, naongelea watu ambao niko nao kikazi, tukiacha mambo mengine binafsi. Kwa hiyo ile tukikaa tunapiga story nini wananiandikia. Kwa hiyo naweza nikasema asilimia kubwa ya nyimbo zangu nyingi ni vitu ambavyo kweli vimeshawahi kunipitia.
Lakini hiyo Lonely ni nyimbo ambayo ni situation ambayo ilimtokea Barnaba, na ni nyimbo ambayo Barnaba ndo ameiandika na yeye ndo alikuwa ameiimba, lakini alipenda mtu aimbe ndo angefurahi zaidi. Kwa hiyo nikapata bahati hiyo mimi kuimba, namshukuru Mungu ilifanya vizuri na mpaka leo bado inafanya vizuri.
Na kweli.
Yeah.
Na sasa kuna wachache sana ambao waga wanaweza wakaongea na vyombo vya habari wakasema ukweli. Na nimekuwa nikikushuhudia mara nyingi sana umekuwa hata swali hapo nimekuuliza tu nione kama utajibu vile ambavyo nasikiaga unajibu. Kukubali kwamba mimi siwezi kutunga, situngiwagi. Pengine naweza nikawa na idea lakini mtu mwingine ndo anatunga nyimbo. Kuna watu, yani watu waga kwa nini wanakuwaga watu wanaficha ficha hasa wasanii wengi? Yaani hawezi kusema kwamba sijaandika mimi.
Nafikiri watu wengi wanapenda yani mtu aonekane yani ana kila kitu, yani amekamilika, unajua. Lakini ukiangalia sio, kwa sababu kuna watu mpaka leo ni wasanii wakubwa na wanaandikiwa. Hata tukifuatilia historia za wasanii wenzetu wakubwa wa nje, yeah, wanaandikiwa. Hata Celine Dion alikuwa anaandikiwa albamu zake zote, maisha yake yote toka tumemjua Celine Dion.
Na kwa wenzetu hiyo ni kawaida.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri labda kwa sababu hapa pia haijakaa kibiashara zaidi. Imekaa tu chukua chukua, lakini wenzetu imekaa ni biashara. Wameiweka kwamba mimi ninaimba, siandiki. Kwa hiyo ngoja nikubaliane na hali nifanye kazi. Kikubwa nitaimba vizuri, nitapendwa, mimi ndo nitaitwa, nitafanya show mimi. Yeah. Lakini hapa si tumeweka tu ile kupeana peana, ndio maana mtu anaona kanipa Barnaba, hata simtaji wala nini. Si amenipa mshikaji, nitafanya. Kwa hiyo humpi yule mtu na nili yake na kuonekana kwamba okay, Barnaba kumbe anaimba, anapiga, anatunga, yeah.
Ningekuuliza kitu ambacho waga unakiona katika mitandao ya kijamii, pengine ukiposti picha ama ukiweka chochote kwenye mitandao ya kijamii, kitu gani ambacho mtu anaweza anakifanya kinafanyikaga sana afu kinakukera sana wewe kama Lina?
Matusi, mimi sipendi matusi. Yeah, sipendi yani, of course najua mimi ni msanii na watu wengi wananifuatilia, lakini kile kitendo cha mtu kunyanyuka hanijui, yani hanijui, yani yeye ananiona tu Lina anaimba. Lakini anaanza kunitukana deep na kuwa spend. Yani ndio kitu pekee kinachoniuma. Ila mtu akinishauri kitu it's fine, nitamsikiliza kwa sababu najua huyu amenishauri na mimi mwenyewe nitaangalia nitaona sema hapa kanishauri kitu cha kweli. Lakini sio yule ambaye anaanza tu kunitukana, yani from nowhere ananitukana, wewe si nini, wewe nini, unanijua. Hicho ndio kitu ambacho kinaniuma, lakini sometimes nasema anyways, bora hata natukana kuliko ningekuwa mtu hana time na wewe, it means hauna kitu. Lakini mtu ananitukana, it's fine, mimi nazidi tu kumuomba Mungu aniinue ili maadui zangu kwa sababu najua maadui wapo kwenye kila kitu, na especially wakiona mtu kwamba unaelekea kufanya kitu kizuri au unafanya kitu kizuri, kwa hiyo wale lazima watokee. Wale wanatokea ili kukufanya yeah. Na pengine ndio vitu ambavyo vinafanyaga wasanii kidogo wanarudi nyuma. Yeah.
Kuna kipindi fulani tulikuwa hapa ndani ya MlimaniDotCom na Vanessa, naye akatuambia kwamba wewe waga akipost kitu hasomi comment, kwa sababu comment wakati mwingine hizo unazosema anakutana na vitu ambavyo vinamkwaza. Wewe waga unazisoma comment?
Mimi huwa sisomi pia, lakini kuna muda inatokea unaona zile mtu anakumention sana zimekuwa nyingi. So hata pale kwenye notification juu unaona yani inatokea, kwa hiyo una jinsi yani huyu nani mbona ananimention sana?
Zinakuja.
Kwa hiyo ukiangalia unaona ndio hivyo sasa, unaweza kukutana na tusi, yani zile za bahati mbaya.
Wakati mwingine nao unajibu.
Na zamani kweli nilikuwaga nina tabia hiyo ya kusoma naumia najibu, lakini siku hizi sifanyi, yani najikaza. Yeah.
Na kweli maana kuna kipindi niliona unaoliamua kujitutumua ukawa ukiwajibu wale kidogo kidogo, nikasema kweli hapa dada amekasirika.
Yeah, sometimes sasa hujui mtu anakuwa kwenye mood gani, kwa sababu na sisi ni binadamu, ukiacha usanii sawa, utaambiwa, utajidai wewe ni star of course, lakini kuna muda unatakiwa yani uwe wewe sasa kwamba jamani, da hii too much. Mbona zinatokea bwana, hata wasanii wenzetu nje huku tunaonaga inatokea mara moja moja, ana comment kitu anajibu au anaamua. Sometimes mtu unaamua, sio kitu kibaya, lakini unapoona imekuwa too much, kwa sababu naona wanajibu, ukifuatilia wanajibu. Hata P Diddy ni msanii mkubwa sana, lakini amewahi kujibu comment ya mtu. Yeah,
Na hata hapo kwetu tunaonaga Diamond anajibu sana comments za watu.
Inatokeaga sometimes unajibu. Kuna wale wengine analalamika sana, Lina ujibu, labda tunakusifia umependeza au nini, lakini ujibu inakutouch. Unaona zile nani zimekuwa nyingi, mtu anakutag sana, zinakuwa nyingi, inakutouch, unajibu. Sometimes ndio hivyo. Sasa ukiona kwamba imekuwa sasa utawajibu mmoja mmoja, sometimes comment 300, 400, huwezi ukamjibu kila mtu.
Na ukiona unavyo hivi mtu ambaye unapo kwa mfano wewe unapoweka kitu alafu comment zinakuwa nyingi, likes zinakuwa nyingi, wewe unajisikiaje?
Najisikia raha, japo huwa tu kama sitaki kusoma nahisi kwamba haya anaweza kama matusi. Kama ukifuatilia, ukipost kitu cha kijinga sana ndo unapata naniliu comments nyingi na hata likes nyingi. Lakini ukipost vitu vya maana sana, vile ambavyo deep vya maana, unapata likes chache, comments chache. Kwa maana hiyo sometimes una feel kwamba sasa hii nini, sasa watu wanapenda sana vitu fulani ambavyo havina naniliu au
Kwa hiyo na pengine sasa baada ya kuona kwamba watu wanapenda vitu vya ndio maana wakati mwingine mnakuta mnaposti vitu hivyo ambavyo watu wanavipenda.
Ndio masaa nyingine unakuta mtu anaposti kwa sababu kama msanii unakuwa unaona kwamba sio mbaya mara moja moja.
Mara moja moja.
Na wewe ukionekana pale una vi likes vingi nini, vi comments 2000 ngapi. Yaani ni kitu ninachokiongea ni kitu cha ukweli kwa sababu ni vinatokea.
Na kwa hiyo kumbe mashabiki ndio wanawafanya nyie muende mposti vitu vya namna tofauti tofauti.
Sasa bila shabiki mimi ningekuwa Lina, nisingekuwa Lina. Ule ushabiki mtu akushabikia Lina, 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 ndio unaona okay, atakuongelea ataenda pana mpenda Lina. Yule ndio shabiki. Sisi yani wale ndio reason ya sisi kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo lazima kuna vitu ufanye. Ni ujinga tu tunajitiaga. Mimi sifanyi kwa ajili ya kitu fulani. Umeelewa? Tunajikutaga ni zile hasira mtu na comment au unaweka nini caption. Kwani mimi nafanya kwa ajili ya mtu? Mimi sinafanya kwa ajili yangu. Unasahau kwamba yule mtu ndio alokufanya wewe uwe hapo. Wewe unavyoweka ile picha unataka nani aone? Si ni shabiki yako unataka aone. Yeah. Sema tu ndio hivyo yani.
Ndio hivyo inabidi.
Inabidi.
Mtazamaji, nipo na Linah Sanga na tunamalizia kabisa hapa, na kidogo napenda nimpe nafasi kabla sijakupa nafasi ya kuongea chochote kuhusiana na wewe na muziki wako na mitandao yako ya kijamii. Tuzungumzie kuhusiana na hizi timu ambazo zipo, na hasa tukizungumzia timu kwa sasa hivi hapa Tanzania kwenye swala la muziki, ndio hatuachi kuwazungumzia watu wawili, timu Alikiba na timu Diamond. Na tunajua juzi juzi Diamond amechukua tuzo ya mtumbuizaji bora ambayo kwa hapa Tanzania anashikiliwa na Alikiba, na bado mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii wakitukanana. Wewe hizi timu unaona zina faida yote kweli ya kumpeleka mtu kuwa juu? Maana kuna wengine wanakuambia kwamba hizi timu nazo zina nafasi yake katika kumfanya msanii au afanye juhudi sana kufika pale anapotakiwa kufika.
Yeah, lakini zimejigawa. Kuna timu ambazo sio nzuri, zinakuwa zinachochea ugomvi au zinakuwa zinaendekeza matusi zaidi au zinaingilia maisha binafsi ya watu. Nafikiri sometimes nikisema maisha binafsi, sometimes yanachangiwa na sisi wenyewe wasanii, tunakuwa tunaingiza sana maisha binafsi kwenye hivyo. Kwa hiyo nao hawana budi watafata. Yeah. Kwa upande wangu mimi naona ziko sawa. Zile ambazo haswa zinatetea kazi, zina feel kwamba okay, mimi namfeel labda Vanessa. Kwa nini simshabikie Vanessa kwenye kazi? Maisha yake binafsi niachane nayo. Na hizi timu zina base sana, sometimes zinaingilia maisha yetu binafsi kwa sababu sisi wenyewe ndio tunasababisha. Ukiangalia mtu kama, namtolea mfano V Money. V ana timu zipo tunaziona V nani si V nani, lakini hata siku moja sijai kuona zinatukana labda matusi au zinafanya nini au zinafanya nini. Kwa sababu gani? Yeye kama artist kajitengenezea kwamba yeye yuko kikazi zaidi. Hayo mambo mengine, mambo yangu binafsi mtayajua, lakini sio niwaachie mzame kabisa ndani. Yeah. Na kuna zile timu zingine ambazo zinatokea msanii anajikuta ameweka mambo yake wazi binafsi kwa sababu ya msanii mwingine kamsababishia kufanya maisha yake yawe wazi.
Hayaweki.
Sasa kumbe ilikuwa hivi. Kwa hiyo ndo pale mtu anapata kujua, anaanza kuchimba, anachimba, anachimbua, yanakuwa hivi. Kwa hiyo mi nafikiri ni nzuri zaidi zikiwa zinashabikia kwenye upande wa kazi na sio maisha yetu binafsi. Kwa sababu zikifika kwenye maisha binafsi ndo hapo matusi yanaanza. Tunadhalilishana, mtu anaanza kufuatilia familia yako, ndugu zako, mpaka unapolala, unapofanya nini, anakuja anayaanika pale. Kwa hiyo inakuwa ule utimu sasa, inakuwa tena sio timu kazi sasa. Inakuwa ni timu zinazoshabikia sasa mpaka maisha binafsi ya mtu.
Inakurudisha nyuma baada ya kupeleka mbele.
Inakurudisha nyuma. Na hizi timu pia zinasababisha sana ugomvi kati ya wasanii. Kwa sababu mimi naweza nikakaa nikaona timu fulani imenitukana, akili yangu itanipelekea itakuwa muhusika ndo kamtuma. Si niko kwenye hasira, niko sasa kwenye hali yangu ya kibinadamu. Lazima nitafikiria hivi kwamba fulani ndo alikuwa amemtuma.
Sababu hichi kitu hichi angekijueje hichi? Hichi kakijueje? It means yule yuko karibu na mtu wangu kaambiwa, kwa hiyo yule kamwambia yule. Kwa hiyo ndo maana ameamua kukiweka wazi. Kwa hiyo pia zinachangia ugomvi kati ya wasanii. Sababu huyu atasema hivi, atatukana sana, ataweka chuki kwa mtu, yani mtu anakuchukia, yani mpaka unashangaa mtu mbona ananichukia hivi.
Unahisi ametumwa.
Yeah, unahisi hivyo. Saa nyingine anaweza kawa hajatumwa, lakini wewe ukahisi ametumwa kwa sababu kuna baadhi ya vitu anazama sana, yani mpaka unajiuliza Na imekuwa wazi sasa baadaye sasa tunaona kama kweli sasa asilimia nyingi mtu anatumwa, kwa sababu hata hao matimu nani wakiwa wanaandika matusi na kutukana mtu au wanaelezea vitu vyako, wanafuta ile jina la mtu ambaye amepeleka taarifa. Sasa si utahisi nini?
La hapo kweli hamna, inabidi tu uhisi kwamba mtu ametumwa.
Yeah, utahisi ametumwa kwa sababu akiandika labda zile ana chat na yule mtu anayempa ujumbe. Hey, mwenzangu unajua fulani ni kweli kafanya hivi. Chati zao hizo hapo. Ila usinitaje, asiwezi kukutaja, anafuta ile jina, anaiweka wino mweusi uione. Kwa hiyo it means huyu mtu anajulikana au mimi nitajua huyu ni fulani. Kwa hiyo fulani ndo anafanya hivi.
Sasa wewe unashauri nini sasa kwa wasanii wenyewe ambao ndo wanakuwa na mashabiki?
Mimi nafikiri kuna Insta direct. Straight mfuate mtu mwambie, sikia nikwambie usifanye hivi, usifanye hivi. Yeah, basi kama unaona kwamba unahisi ni fulani unamwambia, au sisi kama wasanii nafikiri tungeitana, tungekaa, tungeshauriana, bwana hizi timu zinatupeleka pabaya, nafikiri imefika wakati wa sisi kufanya kazi. So jamani, mimi nafikiri ni timu nzuri, zingekuwa zinatushabikia hivi kwenye kazi tunapata hela, tunapata mafanikio. Kwa sababu sasa hivi inaanza kuhesabika msanii fulani ana mafanikio fulani, yani wanahesabika wawili, mmoja, basi.
Ndio.
Lakini ukiangalia Lina na timu karibia 200, ila hana faida yote anayoipata katika hizo timu.
Timu hazina faida kwake.
Hazina faida. Lakini ungekuwa unazitumia zile timu kwenye, jamani, twendeni Morogoro tukafanye kazi. Twendeni wapi timu haswa, twendeni Arusha, twendeni Nairobi, twendeni wapi. Unajikamua, mna invest, mnafanya kazi. Nafikiri tungekuwa mbali.
Na mtazamaji wa mlimani.com, sisi tunamaliza mazungumzo yetu na Lina hapa ili niweze kumpisha naye aweze kwenda na shughuli zingine. Pengine la neno la mwisho labda ndani ya mlimani.com ambao ungependa kuongea na shabiki wako ama na wasanii wengine, na hasa katika matumizi ya mitandao ya kijamii.
Okay, nikiongelea kwa upande wa wasanii, mimi ningependa kama nilivyoongea, tushauriane, ifike kipindi tuwe na umoja. Wenzetu wasanii wa Kenya wamekuwa na umoja, ndio maana mpaka leo yani imeonekana wana mafanikio. Hatuwasikii sana sasa hivi, lakini wengi wao wana mafanikio, yani wameridhika. Mtu anaona muziki nitaufanya tu kwa sababu ni kipaji, sio kibiashara.
That's very true.
Yeah. Lakini sisi ifike kipindi tukae chini tushauriane, umoja urudi. Muda wa kutukana kwenye mitandao sio kitu kizuri, kwa sababu tunamtengenezea shabiki. Shabiki yule ni shabiki tu, yeye atashabikia, atachochea, lakini ikitokea bomu limelipuka anajitenga, anakaa pembeni, hahusiki.
Husiki tena.
Yeah, kwa hiyo nafikiri tuache kuendekeza hiyo, tufanye kazi. Na kingine kwa mashabiki wangu nawapenda, waendelee kunisupport. Nimesema nawapenda kwa sababu najua bila wao nisingekuwa hapa. Pengine ushabiki wao, kukubali kazi zangu, kusupport kazi zangu. Naenda kwenye show mtu analipa kiingilio, nahitaji kupigiwa kura mtu anapiga kura. Yeah, kwa hiyo endelee kunisupport. Natoa kazi yangu wiki hii, video yangu nyingine kali ambayo pia nimeshoot na Godfather na wimbo mkali wataupenda. Nafikiri kuna baadhi utakuwa unawahusu. Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna watu unawahusu.
Yeah, ni dedication kwa wale wote ambao watakuwa wamepitia hiyo situation ambayo nimeizungumzia humo ndani.
Japo umekataa kutupa vionjo, nakushukuru sana Lina. Karibu tena siku nyingine.
Asante. Asante.
Anaitwa Binti Sanga, Linah Sanga, ambaye niko naye ndani ya mlimani.com katika .com, interview.com, tukizungumza masuala mbalimbali kimuziki, lakini pia hasasa katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika muziki wake, na ameweza kuelezea, lakini ametoa na ushauri kwa wasanii, kwa fans wa muziki, vitu gani wanapaswa kufanya ili kuweza kuwasaidia hata wao wasanii kutoka hatua moja pale walipo kwenda mbali. Kuna wasanii wachache tunawapoint kwa kusema kwamba wamefanikiwa katika muziki. Tunatakiwa tuwe nao wengi. Pengine tunataka katika tuzo zinazokuja labda za MTV Mama tuwe na wasanii hata 10 wako pale kutoka Tanzania wakiwania tuzo mbalimbali. Hatimaye Tuzo kadhaa kadhaa nyingi nyingi zirudi kwetu Tanzania. Lakini hii ni kwako wewe mtazamaji na sisi hapa kuungana pamoja ili kuweza kufanya hayo yanatakiwa kufanya. Tuwe positive katika mitandao yetu ya kijamii na sio kupondana ama kutukanana. Hiyo haijengi bali inabomoa. Tarudi tena hapa baadaye, na hii ni baada ya posti.com.
Karibu katika posti.com, mtazamaji wa mlimani.com, kuangazia posti mbalimbali zilizotambaa katika mitandao ya kijamii. Posti.com za leo tunaanzia huko nchini Kenya, ambapo kubwa ilikuwa linamhusisha Rais wa Marekani Barack Obama kuingia ama kukanyaga ardhi ya Kenya, akiwa ni rais wa kwanza wa Marekani kukanyaga ardhi hiyo ya Kenya kwa kuitembelea. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatambaa sana katika mitandao ya kijamii hasa wa Kenya kukizungumzia ni kuhusiana na Obama, rais huyo wa Marekani, kutumia salamu ya Hawayuni katika hotuba yake. Mara baada ya swala hilo, Wakenya mbalimbali walianza kuandika katika mitandao ya kijamii kuwa swala la Obama kulisema neno hilo kutamfanya Eric Omondi, ambaye ni mchekeshaji ambaye anapenda sana kutumia neno hilo pindi anapopanda jukwani kuwachekesha watu, kwamba atajidai sana kwa mwaka huu na ya miaka mingine mingi, yani mpaka 2022. Lakini mwenyewe Eric Omondi hakuwa nyuma kuposti posti za watu mbalimbali walikuwa wanaongelea swala hilo. Weekend iliyoisha, moja ya habari kubwa zilizochukua uzito katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kushindwa kwa mwigizaji Wema Abraham Sepetu katika ubunge wa viti maalum katika mkoa wa Singida, ambapo moja ya posti za mwanzo kuhusiana na matokeo hayo ni posti ya mwandishi wa shirika la utangazaji la BBC Arnold Kayanda, ambapo aliposti taarifa yenye matokeo ya uchaguzi huu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuweza kumchagua mgombea wa viti maalum huko Singida. Lakini ukiacha hiyo posti ya Arnold Kayanda, moja ya posti zilizozua mijadala na kuhusishwa na matokeo ya Wema huko Singida ni posti ya mpiga picha maalum wa Diamond Platnumz Kifesi, ambaye yeye kiuhalisia aliposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha mkasi ukikata karatasi, lakini pia pembeni ilikuwa inaonekana pasi ya umeme, jambo ambalo lilitafsiriwa kuwa mkasi ulikuwa unamaanisha kukatwa kwa Wema na pasi ilimaanisha kuwanyoosha. Hivyo ndivyo watu walimaanisha. Lakini kwa upande wake mwenyewe Wema Abraham Sepetu katika posti yake katika mtandao wa Instagram aliweka picha akiwa huko Singida na kuandika maelezo marefu, lakini kubwa alisisitiza kuwa yeye alizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na atakufa akiwa ndani ya chama hicho, huku pia akibainisha kuwa hajakata tamaa, kwani ndo kwanza safari imeanza na mwakani atagombea tena nafasi hiyo, na kudhihirisha kuwa mashabiki wake wanamuunga mkono na wako naye bega kwa bega. Siku ya Jumapili walimpokea wakati anarejea kutoka huko Singida. Tumalize posti.com na taarifa hii ya majonzi ambayo imewagusa wengi kuhusiana na kifo cha Bobbi Kristina, mtoto wa marehemu Whitney Houston, ambaye amefariki dunia mara baada ya kupoteza fahamu kwa muda wa miezi 6 tangu alipokutwa taabani kwenye bafu lake, na alipofikishwa hospitalini alikutwa akiwa na matatizo ya ubongo. Bobbi Kristina amekufa akiwa na umri wa miaka 22, na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii mastaa mbalimbali nchini Marekani wameposti picha mbalimbali, akiwa mwanamuziki Meek Mill ambaye yeye ameposti picha iliyokuwa ikimuonyesha Bobbi Kristina akiwa pamoja na mama yake Whitney Houston, ambao wote kwa sasa ni marehemu. Katika posti hiyo, Meek Mill aliposti picha hiyo ambayo ilikuwa ikiambatana na maneno haya ambayo alikuwa ameandika, "Together in better place." Tumalize posti.com kwa kuangalia vituko vya posti ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii vikihusisha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Abdallah Kurwa.